Usiache huduma kwa ajili ya maneno ya waimbaji wenzako. Usiache kuabudu kwa ajili ya maneno ya washarika. Sema hapa hapa nang'ang'ania. Sema hapa hapa nang'ang'ania. Sema hapa hapa nang'ang'ania. Sema hapa hapa nang'ang'ania. Sikiliza nikwambie, akina Paulo na Sila kule gerezani walianza kumsifu Bwana, walianza kumtukuza Bwana, na gereza minyororo ikafunguka. Katikati ya taabu zako, mwambie Bwana, matendo yako yanatisha kwangu mimi. Unaikimbia ndoa kwa ajili ya maneno ya mawifi. Unamwacha mume kwa ajili ya mazingira magumu ya maisha. Pikeni uji, mwambie Bwana, hapa hapa tutatoboa. Mwambie hapa hapa tutatoboa. Mwambie hapa hapa tutatoboa kwa jina la Yesu. Yusufu kwani angeshindwa kutoroka gerezani? Lakini kukaa kwake gerezani kulimfanya kuwa waziri mkuu. Mtu asikudanganye. Katikati ya taabu na dhiki ndiko Bwana huwa anajitukuza. Haijalishi familia yako mmeambiwa kuna mizizi ya aina gani. Haijalishi familia mmeambiwa kuna mifuko, si mfuko wa nani, mfuko wa nani. Sema no matter mfuko upo, Bwana Yesu yupo. Maana kuna makabila yanaongozwa kwa mifuko ya mababu. Hata kama mfuko upo, sisi mfuko tunaukanyaga leo kwa jina la Yesu. Sema mfuko tunakukanyaga. Sema tunakukanyaga. Sema tunakukanyaga. Sema tunakukanyaga. Katikati ya gereza, mimi ni Yusufu. Mimi ni Yusufu mwenye maono. Sikiliza, alichokuwa amebeba Yusufu kulimfanya akaitwa mbele ya mfalme. Ndugu zake wangejua kwamba huyu mtu tunamuuza ataenda kuwa mfalme, wasingefanya hivyo.